Kwanza nimekwambia nakuja kama Lil Bow Wow, naondoka kama Chino Wana Boy. Toko hiyo ya Clement Mzize.
Sasa hivi hali hayupo.
Hali hayupo saizi. Hali msubiri kesho kwenye usemaji. Kama hivyo tunapendeza bosi wangu. Tulia.
Leo kinyama zaidi.
Umeona Clement katoa vitu vimetisha, kofia, miwani na koti fulani.
Kwa ambao hawakuoni chini pia hawana bahati.
Wataniona. Kaeni hapo hapo.
Ah, chini tunakuona. Pole pole pole.
Sogeza.
Tukuone chini.
Unaonaje hapo?
Ah, hiyo hatari.
Oh, Clement hawapendezi watu vipi?
Hatari.
Unaona vitu hivi?
Eh, hatari.
Eh. Alafu nakumbuka kuna mtu jana alinitumia message ya kunijibu. Leo akiniona. Jana kwa mtu akiniambia, sasa hali hiyo siku hizi. Hey, kama umeanza kuzeeka hivi nini? Umeniona leo.
Atakucheki mwenyewe.
Tumetulia hivi mzee wangu.
Au sio? Bana, jana mmetukana matano. Sasa hivi na Benjamin Mkapa. Clash of Titans. Ulitabiri hilo na limetokea. Ilikuwa ngumu kiasi gani kutabiri mchezo leo?
Mechi jana ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ya situation ya mechi yenyewe. Mazembe walikuwa wanataka kufuzu, Young Africa tulikuwa tunataka kufuzu. Anayepigwa pale ilikuwa safari yake ya Champions League imekwisha. Ukishinda pale maana yake unaongeza tumaini la kufuzu tena ligi. Kwa hiyo tukasema kama Young Africans twende siku ya jana kwa nguvu kubwa, kwa ari kubwa, tuweze kupata matokeo mazuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tukapata matokeo mazuri. Tumepiga chuma tatu safi za viwango, likiwemo goli bora la mashindano, goli bora la mwaka, goli bora lenye hadhi ya Champions League, lenye hadhi ya kupelekwa kugombea goli bora duniani, Clement Mzize. Na nimewaza usiku kucha, ndugu zangu waandishi wa habari, sikulala, nikawa natafakari lile goli la jana. Laiti kama lile goli angelifunga Mwafulani, sijui ingekuwaje. Maana yake angeweza kuvua jezi, akavua bukta, akavua soksi na angekimbia mpaka Bunju.
Nifanyeje? Niende kushoto kulia?
Mwafulani ni nani?
Yani nimewaza sana jana, hii ingekuwaje hili goli angefunga. Umeona vitu vingine? Ingia vitu, kachukua vitu, kachukua. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani wananchi.
Shusha mic kidogo, shusheni mnamziba mic.
Ingia ndani kachukua ni vitu kwa Mzize hapa. Yaani nimewaza sana jana. Hii aliyofanya Clement Mzize angefanya Mwafulani na magoli yake anafunga yale kichwa kama kondoo na juu. Yaani sijui ingekuwaje. Yaani sasa sijasema mtu bwana, sitajie, nikwambie Mwafulani anafanya tu kichwa hivi na goli kama kondoo, alafu anavua shati, angefunga kama lile. Yaani angeweza kuvua bukta, akavua socks na akimbia mpaka Bunju. Lakini amelifunga Clement Mzize. Drogba halisi wa Tanzania. Drogba mchezaji wa viwango. Na uzuri sisi Young Africans tukimsifia Mzize hakuna sauti ya pembeni inayotuhoji, kwa sababu ni kijana wetu. Tumemlea akiwa na miaka 9 mpaka sasa hivi ana miaka 19. Imagine tumeweza miaka 10 tunawekeza nguvu yetu pale, kijana akue vizuri. Tumempikia Mzize uji ule wa ulezi, kuna wakati akawa hali anarudisha apendi uji, tukaanza kumpikia pikia visupu kidogo, vinyamanyama kidogo tunamfundisha Mzize mpaka meno yakaota, akaanza kung'atang'ata. Tunamlea bado Mzize akaanza kukua, tukaanza kumjenga kimwili, tukaanza kumboresha mpaka sasa hivi ameanza kujiheshimisha. Kwa hiyo ukisikia Clement Mzize ni mchezaji ambaye sisi kama Yanga tunajivunia naye sana. Na investment tuliyoifanya, haya ndiyo malipo yake. Haya ndiyo malipo ya investment ambayo uongozi wa Young Africans uliyofanya kwa Mzize. Ukisikia investment, mtu anakuambia, "Hey, nyie mmeinvest nini kwa Mzize?" Tumeinvest kujenga benchi bora la ufundi number 1 ambalo linaweza kumuongezea maarifa kwa kijana. Tumeinvest kwenye vifaa bora vya mazoezi ili kijana aendelee kuwa bora. Tumeinvest pia kwa wachezaji bora ambao wanafanya nao mazoezi. Hawa wachezaji bora wanafanya mazoezi hawa ndio wanamjenga Mzize kuwa bora. Hivi imagine Mzize alikuwa anafanya mazoezi na Kitara, ingekuwaje? Mzize anafanya mazoezi na Mkwala, ingekuwaje? Msicheke ndio waandishi wa habari. Tujadili kama maslahi mapana ya nchi. Mzize alikuwa anafanya mazoezi na wachezaji ambao haoni role model pale, ingekuwaje? Lakini ana train na Pacome Zouzoua, ana train na Maxi Mpia Nzengeli, ana train na Aziz Ki, alafu mbele kuna Prince Dube. Hata wewe ungejua mpira kwa sababu una train na wachezaji bora. Na hawa bora wameweka na investment ya club. Imagine Mzize angekuwa ana train na wavunja kuni. Sio Mzize mngeenda kumhoja angesema sioni mtu wa kujifunza hapa. Kwa sababu haoni watu wanaompa changamoto. Sasa investment hiyo ndio Yanga tunajivunia nayo. Na nitamke hapa hadharani, hii halijawahi kusema. Thamani ya Clement Mzize ambayo Yanga tutamuuza hata leo akitokea mtu, thamani yake Ni 20 bilioni, bilioni 20 ndiyo fedha ya kumnunua Mzize. Kwa hiyo mtu kama hana hela, ana kitu chenye thamani ya bilioni 20, karibu Yanga. Utachukua hicho kitu utakugea Mzize.
Mfano kitu gani?
Kwa mfano una nyumba, na nyumba yako mahakama ikaweza kuthibitisha kwamba thamani yake ni 20 bilioni, matapeli wasio kaingia tukasumbuana baadaye, tutakugea Mzize. Kama unamiliki timu yenye thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza kwa Yanga Veterani icheze, wewe tutakupa Mzize. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuwa na bilioni 20 au kitu cha thamani ya bilioni 20, karibu sana Yanga, tutakuuzia Mzize. Chini ya hapo usilete pua yako Jangwani.
Bana, hii bei mmeitoa baada ya game ya jana.
Na hii bei wasichelewe. Hii 20 bilioni pia wasichelewe. Mzize akifika robo finali, nazungumza story tofauti kabisa. Hata sio 20 bilioni, nazungumza thamani ya Mzize kupanda kwa bilioni 30 40. Kwa hiyo watu wawahi mapema, changamkieni fursa, ndio hili dirisha dogo. Kama una bilioni 20 karibu, tunakuuzia kijana ambaye una garantia atacheza mpira miaka 15 20 mbele. Sio unauziwa mchezaji ana miaka 20 tayari anakiwalaza. Ogopa matapeli. Bongo, Bongo Dar es Salaam, tararira lira lira, ndio ile. Passport inasoma miaka 20, lakini kichwani mchezaji kama mzee nani? Ogopa matapeli jamani. Mzize unauziwa kijana ambaye anacheza mpira kwa miaka 20, tutakuuzia Mzize 20 bilioni. Haujapoteza, hujatapeliwa. Kijana unadumu naye.
Kwamba Wydad wajipange.
Sasa Mzize Wydad, kama mimi sijui Kiarabu, kama mtu anafahamu Kiarabu hapa aje waambie Wydad bilioni 20. Kinyume na hapo wasipige pige simu, wataki simu zao.
Ha?
Ameshapokea jibu
Yale magoli wamtuma ofa zao za bilioni sio 3, sio bilioni 4. Wewe muuze Mzize kwa bilioni 4, sio wana Yanga anatupiga hapa. Mzize auze bilioni 4. Hiyo si bei ambayo hata msemaji wa Yanga hawezi kumpata. Kwa mfano ukitaka upate msemaji wa Yanga kutoa bilioni 4 tukupe.
Hii imetokana na lile goli au?
wewe thamani yako ni
Uwezo kaka wa Mzize uko mbali. Quality ya Mzize iko mbali ndugu zangu. Na huyu Mzize ni kama unavyoona zile nyara za taifa. Yaani Mzize inabidi sasa hivi ikiwapendeza serikali watengeneze mfumo maalum wa kumlinda yule mtoto. Ni nyara ya serikali, kwa sababu taifa kwa miaka 10 ijayo litakuwa linamtegemea Mzize kwenye magoli na kwenye mpira. Kwa hiyo inabidi alindwe kweli kweli, alindwe kweli kweli. Mzize kama ambavyo Yanga tumekuja leo kumsupport Clement Mzize kwenye biashara yake. Serikali inabidi ije hapa inunue jengo lote na liwe Mzize Mall. Kwa sababu alindwe kijana, yani kwa mloko tununuliwe pawekwe Mzize Mall hapo. Mzize apewe eneo lote hili kwa sababu ni nyara ya serikali ambayo inabidi baadaye miaka 20 ijayo tutanufaika nayo. Kwa leo wana Yanga tumekuja hapa kumsupport Mzize, na kiongozi wa kwanza ambaye ni mfano kwenye klabu yetu ni rais wa klabu yetu Engineer Said. Aliniambia kutana na nyie nimpigie simu, ana yeye anataka kufanya shopping.
Twende wana.
Leta tuongee na president, na yeye anataka kufanya shopping.
Twende wana.
Leo hakuna mwana Yanga ambaye hatakuja kwa Mzize. Unaelewa? Hakuna mwana Yanga ambaye hatakuja. Nimewaambia kama unachelewa nyumbani wewe toka tu bila nguo, nguo utanunua hapo utavaa.
Shike hali sije kana.
Hakuna shida. Tunampigia president wa klabu ya Young Africans ambaye na yeye anataka kufanya shopping. Hakuna mwana Yanga leo hatafanya shopping. Watakuja wote hapa tufanye shopping, tumsupport kijana wetu. Hebu ipije kawaida hapo. Kata ipije kawaida, pokea twende mjini. Anafanya shopping, makamu wa rais wa klabu atafanya shopping, wajumbe wa Excom wa Yanga watakuja kufanya shopping, wasanii wa Yanga watakuja kufanya shopping leo, wanachama wa Yanga mnavyoona wanaendelea kufanya shopping. Lengo ni kumsupport huyu kijana. Magoli mawili aliyofunga jana ni magoli ya thamani kwelikweli. Nimezungumza lile goli la kwanza mita 40. Lile goli mtu wa mwisho kufunga. Kwa mtu wa mwisho kufunga lile goli, nafikiri ni Cristiano Ronaldo. Nafikiri mtu wa mwisho kufunga goli kama lile ni Ronaldo.
Mtu wa mwisho.
Sijaona mimi hivi karibuni kama kuna mtu anaweza kuwa na msuli kupiga mita 40 alafu mpira ukatembea kama ndege.
Fanyeje?
Mama akipokea utanipa. Kana akipokea hapo utanipa. Anapiga mpira unakwenda kama ndege. Shapokea tuko hewani. President. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana, uko mubashara hapa na waandishi wa habari wamekuja kwa wingi hapa kwenye duka la Mzize. Tunao wanachama wa Yanga pia wamekuja kwa wingi sana kwenye duka la Mzize. Hapa unasikika na waandishi wa habari na wanachama wa Yanga ambao tumekusanyika hapa. Karibu sana President.
Naam. Duka lina vyombo hapa ninavyozungumza na mimi na wewe hapa President, kama utakuja kwa wasiwasi hivi unaweza usinijue. Nimebadilika kabisa. Nimevaa vitu vya hatari hapa President.
Trending
Clement bado ndio yupo njiani, ameniambia anakaribia kufika. Hawatazami nguo zake.
Hapa kuna vitu vimemshikilia.
Okay. Vitu
Simu yako inaingia.
vitu vizuri vipo.
Nani ameweka vichwa hiyo kule?
Sahihi kabisa. Shopping ya milioni 1. Ndio. Ndio, utaratibu gani President? Waandishi wote waliokuja wachague vitu vyenye thamani ya milioni 1, unalipa wewe. Sasa msiwaambie wenzenu ambao wamechelewa. Chapo haraka mnawahi.
Au tuchague kabisa.
Unajua subirini huko washawahi ndani wengine.
Ngoja sisi tuingie kabisa.
Basi President bana, waandishi wamefurahi sana, na kwa niaba ya idara yangu ya habari na mimi nitoe shukrani za dhati kwa namna ambavyo umekuwa ukiunga mkono jitihada nzuri za vyombo vya habari, ukisimamia mahusiano mazuri ya taasisi yetu na vyombo vya habari, na naamini zawadi hii ulioitoa hapa na sisi idara ya habari pia tunahusika nayo.
Kichwa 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 kichwa. Unaingia.
Kwa hiyo milioni tuchague au ya waandishi tu wa nje? Waandishi wa nje tu. Basi shukrani President, nikutakie asubuhi njema. Kama ukitufikiria pia idara yako ya habari sio mbaya, na sisi kidogo tukapendeza hapa.
Oa, unaingia mwanangu trending.
Hapa niko mimi, yuko Mu, yuko TJ, yuko Wile, yupo Alwatan. Tuko kama watu watano hivi.
Nimesikia ukalata.
Waandishi wa habari waliokuja hapa wako wengi, sijawahesabu lakini wako wengi. Wanazidi 20, wapo kama let's say 20 30 hivi. Yaani plus na wapiga picha wao, ndio.
1.5. Kwa hiyo kimahesabu hapo moja ya kwenu, tano ya kwetu wanetu. Au mnasemaje? Tano nyingi, umepunguza tano yetu. Basi inshallah tutaliweka vizuri, kila mtu atapata hapa na tutakuwa tumemuunga mkono Mzize, sababu naamini lengo kubwa ni kumsupport pia huyu kijana, na waandishi wamekuwa wakimsupport. Hata kuja kwao hapa naamini ni sehemu ya kumsupport, kwa sababu atapata mileage kubwa ya biashara yake na itamsaidia sana kwenye riziki. Shukrani sana. Asante sana. Shukrani sana. Haya.
Session ya tatu.
1-5.
Session ya tatu bado kukumbuka.
1-5, haina shida, nakuja huko. 1-5. Moja yenu, tano.
Hiyo hampo nyinyi.
Ah, wewe hujasikia vizuri.
Moja kwetu, tano ya kwetu.
Wanangu mmenigeuka. Bwana, huyo ni rais wa klabu ya Young Africans. Alwata. Pigie vice president hapa. Nataka viongozi wote washiriki kama ambavyo wanachama wamekuja kwa wingi leo kumsupport, na nyinyi mmekuja wewe kumsupport Mzize. Ni kijana wetu, tuna kila sababu ya kujivunia kama Watanzania tunapata mchezaji mwenye kiwango hiki, kiwango kikubwa, na akaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tafanya na si shopping wanangu.
Haya, funga funga Tumalize.
Endelee. Aje.
Jamani, hebu tupishe. Hapa hapa.
Ah, nakuja huko.